Patanisho. Haya basi, yule ambaye ningependa tupatanisha asubuhi ya leo ametuma ujumbe akisema, "Please please Gidi, mimi ni Duncan Kaka, sina amani kazi kwangu kwenda imekuwa shida, naomba unipatanishe na my wife Mary Wanjala aliyetoroka last week na okay week nafa sina amani. Oh, nafa sina amani. Okay, alimaanisha hivyo. Okay, haya basi, bwana Duncan, tunakupigia simu sasa hivi. Hebu angalia simu yako ikikereza na mara moja uweze kushika simu yetu ili tuweze kuona vile tunakusaidia hapa Radio Jambo, kitengo cha patanisho. Mbona hii simu yangu inahanga hapa kidogo, kwani kuna nini? Ni Monday. Monday kama ile lazima tupitie masaibu hapa na pale. Okay. Kwa hivyo bwana Duncan, nakupigia simu sasa hivi ili tusikie mambo yako iko vipi na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo ili baadaye tuweze kupigia mke wako na tuone kama atarudi. Amesema last week. Last week hiyo ni tukianza mwaka mpya eh?
Yes.
Halo.
Bwana Duncan, habari asubuhi.
Salama sana Mr. Gidi.
Na tumepoka jumba wako kwamba ulikosana mke wako last week eh?
Nilikosana mke wangu last week na akaweza kutoroka, akabeba vitu na akaenda.
Akabeba vitu akaenda. Mmekaa kwa ndoa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5 eh?
Ndio.
Mna watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Oh, alienda nao mtoto.
Ndio.
Okay, wewe una miaka mingapi?
29.
26 eh?
Yeah.
29.
29.
29 eh?
Yeah.
Na yeye
Yeah, ako na 25.
25.
Yeah.
Okay, nini ilitokea?
Ile kitu ilitokea, tulikuwa nyumbani. Hii tulikuwa tumeenda msimu wa Christmas. Before tuende nyumbani walikuwa wamekosana na mama mkwe. Wakashikana kidogo, but tukaenda tukatengeneza. So kurudi
Wakashikana, yani walipigana makonde.
mama mkwe.
Eh. Uh-huh.
Sasa katika hii harakati na tukaenda nyumbani, wamemkaa kama mwaka wako anazungumza. So nikamwelezea hii maisha tunakaa sio maisha mzuri, afadhali wewe tuende nyumbani uombe msamaha. So before that mama mkwe hakuwa shida na yeye, sababu alijua tu ni hasira mtoto alifanya. So katika hiyo hali nimekuwa akiinsist ya kwamba niambie msichana aende aombe msamaha, akae chini aache kaa hiyo maisha anakaa peke yake. Lakini yeye amekuwa akishikilia tu kamba, hawezi omba msamaha. At long last alikuja akaamua akasema kwamba acha twende nyumbani, akaweza kuomba msamaha. Wenyewe akazungumza. Baada ya kurudi tarehe after Christmas, tukaja tukakaa naye chini, nikamwambia kwamba mimi nimekufungulia biashara, unayo cafe na unayo pia biashara za duka. Ni vizuri ya kwamba ukikaa chini biashara zako unajua kwamba ni nini at the end of the year, unajua ni nini ambayo umekuwa ukifanya, ama at the end of the month ile kidogo umefanya ndio unamsema kwamba kama ni shilingi 1000, kwa mfano shilingi 5,000 hii mwezi nimefanya hii biashara zangu imepatia hivi. Nami pia ninafanya kazi ni ile ambayo nimepata mwisho wa mwezi, tunaongezea tunafanya jambo fulani. So nikamwambia yenyewe hakuna maendeleo hasa, mimi naona sasa tunafanya vile, lakini tukifanya hivyo itakuwa mzuri. Pia harakati akakuja akakasirika, akajaribu kuniambia kwamba hauoni maendeleo kwa nyumba. Nikamwambia mimi sioni kwa nyumba, huwezi niambia kwa mfano TV ama radio, vitu kama ni maendeleo kwa nyumba. Hapana, maendeleo ni kitu, kwa mfano kama umepata kitu unanunua kitu kama kwa mfano mbuzi, ng'ombe, unajua enyewe ni mwaka huu nimejaribu kufanya jambo fulani.
Okay, alafu baadaye nini katokea?
Akaja akakasirika. Kesho yake asubuhi nimeamka, nikamwelezea kwamba nilikuwa najitayarisha kwenda kazini, nikamwambia kwamba nifungulie gate. Akaja akanirushia ufunguo hapo na yeye akaenda kulala. So hii katika ile hasira nikachukua simu yake. Alikuwa ameweka betri charging, sikuchukua betri, nilitaka sababu nilikuwa na simu, nikachukua simu yake nikaenda nayo.
Simu yako itakatika katika, kwani umeenda wapi tena?
Ndio nasema unanipata?
Nakupata. Lakini nataka ufupishe hii story kwa sababu ya time eh. Nini katokea?
Okay. Sasa nikuenda na simu yake, alinipigia nikiwa kazini mara karibu 10, sikushika simu. Nikaja nikampigia baadaye, akaniambia, akaniuliza umeenda na simu? Nikasema ndio. So hiyo harakati akaniuliza kwa nini, nikasema ni vile ulikuwa umenikasirisha, but simu nitakurejeshea. Si beti iko huko, haina beti. So kwa hii harakati akanitusi, mimi nikaja nikakata simu, kukurudi kwa nyuma nikapata ndio ametoweka.
Okay, tangu waende mmewahi kuzungumza?
Biashara amefunga. Kwa muda wa siku 4 hatujakuwa tukizungumza naye.
Oh, kwa hivyo ilifanyika last week.
My cousin walikuja wakampata mahali alikuwa, so kuanzia hapo ndio tukaanza kuzungumza naye.
Kwa hivyo anasemaje?
Anasema kwamba yeye hawezi rudi, amechoka.
Anasema amechoka.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa tuweze Kusaidia tuone kama
Ningependa aweze kusaidia arudi, sababu biashara zake amefunga, cause mimi niko na kazi na shida vile zinaweza fanyika. Sababu sasa lengo langu ilikuwa tu labda sasa niuze hizo biashara, ni sababu sina vile naweza fanya.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu ili waweze kurudiana pale. Tumejaribu kupata Bi Mary lakini simu yake haingii pale. Kwa hivyo acha nione kama bwana Duncan amefanya miujiza, tuone kama tutaweza kumpata Bi Mary. Na Duncan tena ashiki simu jamani. Hey, Duncan shika simu yetu jamani. Hey. Kazi ngumu hapa nakwambia.
Halo Mr. Gidi.
Hey, umepataje?
Sasa unaweza jaribu kumpigia.
Oh, nijaribu saa hii eh?
Yeah.
Haya, usikate simu, shikilia hapo. Okay. Acha nijaribu sasa.
Please enter your complete PIN number.
Hii kazi inapelekwa kwa utaratibu. Pole pole tu.
Ni kama kupiga nguo pasi. Pole pole.
Nategemea labda kama ni kaki unapiga haraka haraka. Na hilo unapeleka pole pole. Naona ndio simu imeingia. Lakini Mary ushike jamani. Halo Mary.
Halo.
Mary, habari ya asubuhi?
Nzuri.
Umemka vizuri? Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Ndio.
Tumepata ujumbe hapa kutoka kwa mume wako na anasema alikukosea sana, angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Bwana Duncan, unamjua? Na unaweza ongea Mary ama unaumia, unaugua?
Hapana, nakusikiza.
Unanipata?
Ndio.
Kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini sikupate vizuri. Halo?
Halo.
Unanipata?
Nakusikia.
Okay. Aya, Bwana Duncan.
Yes sir.
Omba mke wako msamaha.
Hello my dear.
Halo.
Hello. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi nilikuwa nimechukua fursa hii kupiga kwa Radio Jambo ili tuweze kupatanisha mahali ambapo nimekukosea, ile makosa ambayo nimekukosea my dear, nimeomba msamaha. Tazama, nilikufungulia biashara, uko na kefu hapo ndani, unapata riziki yako. Saa hii imefungwa, imegwama. So napiga hatua nifanye aje, sababu hakuna vile naweza weka mtu mwingine hapo, na mimi niko na kaidi hali, mimi niko na kazi yangu. So my dear, mtoto tuko naye, naomba tu tuweze kulea mtoto. Ni huwa anasikia raha raha akiwa na wazazi wake wote pamoja. So naomba unisamee mahali nimekukosea na sitairudia tena. Urudi ukae pamoja, uendelee na biashara zako, tuendelee maisha mbele. Halo.
Halo.
Naomba tu uweze kunisamee na uweze kurudi kwa nyumba yako. Eh? Halo?
Ah.
Wewe naomba tu uweze kunisamee my dear, na ninaongea mbele ya Wakenya, tafadhali sitawahi kukosea tena. Mahali nimekuwa nikikosea, nimeomba msamaha na nikaweze kurekebisha.
Halo Mary.
Yes.
Mbona uongei Mary, wasemaje?
Kumsamehe mimi namsamehe, lakini mbili anipatie muda kidogo
Okay, kumsamehe umemsamehe lakini akupatie muda kidogo eh?
Nataka ni at least kwanza nitulie sababu sasa hivi sioni kama tunaweza kaa pamoja kwa saa hii.
Uone vile mnaweza kaa pamoja kwa sasa eh?
Ndio.
Kwa hivyo akupatie time, akupatie muda kama gani? Mary? Kama
Huu mwezi.
2 months hivi eh? Mary?
Akupatie 2 months hivi, eh?
Hii mwezi tu imekwisha, nitakuwa nimeamka naweza rudi.
Eti hebu rudia tena.
Nasema huu mwezi tu anipatie, naweza nifikiria kwanza kama naweza rudi.
Oh, akupatie huu mwezi. Huu mwezi unaisha in the next 2 weeks, eh? Kwa hivyo baada ya wiki 2 hivi tuseme. Baada ya wiki 2 utaweza kurudi, eh? Ah, okay. Haya. Bwana Duncan. Kuna matumaini? Mkako anasema umpatie muda kidogo. Atulie tulie kwa sababu inaonekana bado amekasirika. Na within the next 2 or 3 weeks ataweza kurudi. Is that okay?
Is okay Gidi. Lakini sasa ile kitu inanisumbua about biashara, sababu zile vitu tuna ile biashara tunafanya haifai kuwa hata sahi kuwa imefungwa, sababu ni laws ndio ni zitaharibika.
Hakuna mtu yote unaweza weka hapo aendelee na biashara ukingojea ngojea mke wako.
Gidi, siwezi kudanganya, naweza tafuta mtu nimweke hapo sababu unaelewa kwa biashara.
Kwa sababu uweze Iko hivi Bwana Duncan, hata wewe lazima uelewe, eh? Mke wako amekasirika kwa sababu ya mambo fulani ya uhusiano. Kwa hivyo huwezi mwambia ati harakisha arudi ati kwa sababu biashara inaharibika, ilhali bado ana machungu kwa sababu ya vile mmekosana. Unaona? Biashara ni tofauti. Anarudi kwa sababu ya uhusiano wenyu.
Ni kweli.
Unanielewa? Arudi kwa sababu ya biashara. Ati wewe kuja haraka haraka kwa sababu biashara inaharibika. Hapana.
Ni kweli.
Shida kuu ni uhusiano wenyu wewe na yeye. Kwa hivyo hilo ndilo lazima itatuliwe kwanza, alafu biashara lingine. Unanipata?
Ni kweli. Nakupata.
Kwa hivyo mimi naomba ukubali vile amesema, umpatie muda. Na hiyo muda huwa ni muhimu sana, eh? Kwa sababu inafanya mtu ana heal, hiyo healing process, yeah?
Ni sawa.
Anatulia, anatulia, anajifikiria, alafu anasema okay, amefanya effort, amejaribu kunitafuta, wacha nimsamehe na nirudi nyumbani. Kwa hivyo in the meantime unaweza tafuta mtu ashikilie biashara tukingojea. Ama vipi Bi Mary, si ni hivyo?
Ndio.
Kwa hivyo Mary akuache utulie kidogo, lakini wewe utarudi nyumbani, si ndio?
Ndio.
Amen. Mke wako atarudi nyumbani Bwana Duncan, eh? Maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia matamu, tafadhali, twende kazi.
My dear, mimi halo? Halo? My dear, mimi nasema hivi. Mimi nakupenda na mahali nimekosea, nimekuwa nikosea, nimeomba msamaha. Uje tukae kwa amani, tusomeshe mtoto wetu, na ninakupenda sana. Halo? Halo? Halo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ni Mary amekata simu. Okay, Bwana Duncan.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mary bado na machungu. Hata vile amekata simu bado na machungu.
Sawa.
Lakini uzuri amezungumza na amesema ataweza kurudi, lakini umpatie time. Hiyo ndio muhimu. Kwa hivyo tafadhali mpatie time. Lakini hujaniambia ni kosa gani ulimfanyia. Unajua hujaniambia?
Gidi, siwezi kudanganya na sijui kama ni kosa ama imebidi tu niseme nilimkosea Gidi. Sababu ile kitu ilibidi sasa juu ile kitu nimekuelezea Gidi kuchukua simu yake peke yake, maybe ndio inaweza kuwa nilikosa.
Ulimkosea kivipi?
Sababu na kumuelezea kwamba kazi yako inafaa ufanye na mpangilio Gidi. At least una hii kazi nimejaribu kuwekea biashara, nimekuboost ziko sawa.
Bwana Duncan, Bwana Duncan nisikize, eh?
Lakini
Unajua mwanamke kabla atoke kwako na mlikuwa mnaishi vizuri, mmeoana vizuri, mnaishi vizuri, na siku moja amue kutoka, ujue kwamba kuna kitu ambayo labda hajafurahia. Labda uko na mpango wa kando amegundua, ama labda watu wa kwenyu wanamsumbua, ama labda kuna jambo lingine, labda ushughulikii mahitaji pale nyumbani. Kwa hivyo usidhani kwamba anaweza amka tu amue kwamba naenda.
Sasa Gidi, upande mpango wa kando hata mwenyewe angesema hakuna jambo kama hilo. Kwa nyumba kila kitu Gidi, hata kuna biashara bado naacha pesa ya chakula kila siku. So Gidi, mimi sijaona jambo tu kubwa yanaweza fanya. Ndio ni vizuri vile unauliza, ni ukweli vile unauliza, mtu hawezi toka tu hivi na kuenda vile unasema, lakini hakuna jambo lolote kosa mbaya ambayo nimejaribu kumfanyia Gidi. Na mpango hata yeye mwenyewe angesema kwamba nimekuwa na mpango wa kando ABCD Gidi.
Okay. Sidhani kama ataweza kuzungumza hata kwa sababu hata nikimuuliza swali linajibu na neno moja moja. Kwa hivyo nitaachia hapo. Wewe mpatie time, mpatie space aweze kutulia, lakini ametupatia hakikisho kwamba ataweza kurudi. Ni sawa?
Sawa Mr. Gidi.
Asante sana na wewe.